Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao wameweza kutazama kwenye mchezo wa hii leo uliowakutanisha Marumo Gallants dhidi ya Young Africans. Ikumbukwe huu ulikuwa ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa awali klabu ya Yanga kuweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa pili Young Africans wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, hivyo mwisho wa siku mchezo kumalizika kwa Yanga kuongoza kwa idadi ya magoli na hivyo kutinga hatua ya fainali. Ambangile anasema Nabi alikuwa na plan na ili plan ikamilike unahitaji wachezaji wako wawe makini muda wote. Ni mara chache walisinzia, plus ufundi wa wachezaji wa Marumo ilifanikiwa kuwafungua. Uhodari wa Diarra ulifanya kazi kwa usahihi. Nabi alitaka nini? Kwa kutumia nini? Alitaka kuwanyima space Marumo nyuma ya ulinzi wake na nyuma ya kiungo chake, akafanyaje? Jambo la kwanza, dakika kama 10 za kwanza Yanga bila mpira walionekana wakiwa 4-5-1, mabeki wanne nyuma, viungo watano na mshambuliaji mmoja. Mudathiri alikuwa anashuka karibu ya Bangala, lakini pia Aucho, huku Kisinda na Musonda wakiwa katika mstari mmoja na hao viungo watatu. Lakini jambo la pili, baada ya dakika 10 kwa kuona Marumo wakiwa na mpira wanakuwa na 4-2-4 bila namba 10, mbele walikuwa washambuliaji wawili. Yanga wakaona hakuna sababu ya kuwa na namba 6 wawili, wakabadilika kutoka 4-5-1 na kuwa 4-1-4-1 bila mpira, Aucho akibaki peke yake namba 6, huku wanne nyuma ya Mayele wakikabia juu, huku wakifunga njia ya pasi za chini zisiweze kupita. Na baada ya hapo Yanga walikuwa wanasubiri turnovers, yani waweze kuwalazimisha makosa kwa Marumo, wapoteze mipira halafu waweze kushambulia haraka kwenye space zilizo wazi kwa kutumia kasi ya Musonda, Kisinda na Mayele, huku Mudathiri yeye akiwa nyuma yao. Na Marumo waliachana na kudribble sana mipira, wakaamua kucheza one touch football, na ndio njia sahihi ya kufungua safu yoyote ya ulinzi duniani. Na kuna mara kadhaa walifanikiwa kwa pass and move, lakini ufanisi wao ulikuwa chini, na mara nyingine tackling defenders na save ambazo wameweza kuzifanya Diarra. Kipindi cha pili kazi ile ile ya Yanga, wanazuia kwa idadi kubwa wachezaji, then wanatumia spidi yao mbele kupeleka maangamizi kwa Marumo. Note, jambo la kwanza, one touch football yenye uharaka ya Marumo ni nzuri, lakini iliweza kukosa ufanisi. Lakini pia jambo la pili ni kwamba Yanga leo katika kuzuia wameboresha sana, na moja kati ya kitu ambacho Ambangile amekiona ni kwamba ameboresha mipira ya juu kuweza kuizuia. Jambo la tatu, ile kasi ya Yanga ya counter attacks pia ilikuwa ya balaa. Jambo la nne, Diarra saves passing akiwa na mpira mguuni, hakuna hofu ambayo unakuwa nayo. Na jambo la tano, King Kalala Mayele, he is too much. Sijui alikuwa anataka kuwatapisha damu wale. Goli la jitihada, asisi ya jitihada ni dunia ya Mayele na kila mtu anaishi humu. Full time Marumo 1 Yanga 2, aggregate 1-4. Na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia kwenye mchezo wa hii leo uliowakutanisha Marumo Gallants dhidi ya klabu ya.